Kwa bunge, Mr. Speaker sir, tuko mandugu hapa kwa bunge, tuko mandugu. Mimi nimefurahi sana. Pande ingine nilikuwa nakasirika kidogo kwa hii mjadala, Mr. Speaker sir, lakini baadaye roho ikashuka chini kidogo. Sasa nikiongelelea mada, Mr. Speaker sir, bunge mwenye ametoka kwa floor amenifungua roho, ndio maana nikasema hata mimi niongee kidogo. Mumekubaliana na mimi niongee kidogo? Sawa bunge, naona mnanipenda. Hata mimi nasema hivi, Mr. Raila Odinga, mimi ni mtoto wako wa sita. Usiretire kama bado sijakutumia. Mimi bado nataka uniweke mkono yangu juu. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuambia Raila Amolo Odinga asiretire saa hii. Mtu anasema ati Raila aretire. Huyo mtu hata sijui amesoma shule gani. Kitu yote unakula saa hii kwa nyumba ji sababu ya Raila, we unasema nini? Kama sio Raila saa hii hata hiyo unga ungekuwa nanunua 500. Saa hii unga ingekuwa imefika 500. Lakini mimi nafurahishwa sana na watu wa Kenya Kwanza, na tumeombeana msamaha juu mimi hata wengine sikuwa nataka kuongea nayo, lakini venye waliona maisha venye inaenda, walirudi tu kwangu wakaniambia, "Steve, baba alikuwa mtu mzuri, baba angetusaidia." Mimi niliwaambia baba hataki tu akuwe tajiri, lakini kuna viongozi wale wanataka kuwa tajiri. Lakini mimi naomba baba kwa saa hii asiretire, aangalie Ruto juu watu wa Kenya Kwanza wenye wanataka baba aretire wanajua wanataka kuiba, na mwenye wanaangalia wizi ni wewe baba. Sisi tunategemea wewe. Unajua Mr. Speaker sir, naona mko na chama na hapo, anajua huko kwetu tukiweka mbegu, sisi tukiweka mbegu tunaomba, lakini tunaomba saa ile tunaomba tunasema Raila pia wewe saidia hii mbegu hii mahindi imee. Usipofanya hivyo hakuna kitu napata kwa shamba. Kwa hivyo mimi naomba Raila Amolo Odinga